Vijana wako sawa kabisa.
Okay, stand vile ilivyo sahii mpira iwapo utaisha hivi hivi hivi, yamaanisha kwamba Bukembe watakuwa na 4 points na Ebwali watakuwa na nil.
Yeah. Nani?
Kwa hivyo upande wa Ebwali, kumbuka kwamba hii game kwa Ebwali it's a must win.
Yeah.
Lazima washinde, kwa sababu iwapo hawatashinda watakuwa wanasimama katika nafasi mbaya.
Yeah, lazima washinde. Yeah.
Kwa hivyo kama kuna watu wana pressure hapa ni Ebwali.
Ni Ebwali.
Yeah. Nafikiri hapa kuna substitution huyu kijana ambaye anajiita Kante.
Substitution huyo ni Kande. Huyu ni Kande.
Ni kama ni Kante bwana.
Huyo ndio nasikia Kande, huyo mchezaji wa France.
Jezi 19 anatoka na jezi 6 anaingia. Huyo ni Kante.
Kande namba 6 mwenyewe. Inanikumbusha huyo mwanasoka alikuwa anaitwa Kande kutoka France bwana, alikuwa anachezea timu ya Charasa.
Kante kutoka France. Ni mwana huyo ni mwana France na yeye alichezea Chelsea.
Chelsea. Na alienda wapi siku hizi simuoni?
Yes, anachezea Chelsea. Siwezi nikajua, mashabiki hawa watatuambia ameenda wapi, kwa sababu wanaweza tuelekeza hapa Kante kwa sasa, watuambie wanachezea timu gani.
Alienda kutafuta pesa.
Yeah.
Mambo ni mabaya.
Yeah.
Mambo ni mabaya, lakini huyo ameponea chupuchupu.
Imeponea. Anapiga boli inaenda mbele kumtafuta mwenzake pale. Hebu jamaa namba jezi namba 10 ni mfupi lakini
Ni jamaa mzuri sana.
ni mfupi lakini anaruka sana.
Huyo kipa sijui alikula nini.
Lakini ulisikia tukiwa
Alikula chura. Unajua ukikula chura unaruka ruka sana. Chura huwa inaruka sana.
Director, chura ni sumu. Huwezi mla chura
Ah, wewe bwana.
chura si chakula.
Tuambie Pepela bwana. Huyu jamaa, kuna jamaa hapa anaruka ruka kwa uwanja sana bwana. Hatujui alikula nini. Lakini mwenzangu hapa ananiambia hakukula chura.
Chura ni sumu.
Hana tabia ya kuruka ruka ama alikula mangi.
Wajua, jana tulipokuwa katika Bungoma High,
Yes.
Luketelo, wale viongozi wa county wa mpira huu walisema statement iliyokuwepo kuhusu Rumamuluki na Mamuluki, na nikakwambia, ukaniuliza, nikakwambia kwamba Rumamuluki ni wale watu wakuwa hired kutoka junior secondary na kuna wale wanakuwa hired kutoka nje villages wanakuja ndani, Mamluki wenyewe, na Rumamuluki ni wale wako hired lakini kutoka junior.
Wale wanat. Rumamuluki na Mamuluki. Junior secondary. Sasa vile jazz ndio Mamuluki.
Sasa ningependa kusema ya kwamba usimwone mtu hapa mdogo hivyo kama huyu jezi number 10
Mpira unarushwa kuelekea upande wa hii timu nyingine inaitwa Ebwali.
Bwali
Ya vijana sana wamejituma ndio hao.
yeah, wamejituma. Nilikuwa nasema waweza kuona mtu ni mfupi ukafikiri ni mtoto, kumbe hapana. Uelewe ya kwamba a short man is not a boy.
Unajua kuna jamaa hapa anaitwa Moses ametuambia N'Golo Kante ako Saudi Arabia.
Yes.
Al Al Idha.
Ittihad.
Bwana hii kwani mimi unajua si Mwarabu maze.
Al Ittihad. Arabia Al Ittihad. So unaona mashabiki wanatuambia vizuri sana. N'Golo Kante ako hapo.
Wanatuambia vizuri.
Asante sana Moses Sakwa. Nilikuwa nimesema ya kwamba a short man is not a boy.
Nihe.
Unaweza kuona a short man ukafikiri ni boy, kumbe ni bwana ya mtu.
Nimeona na kumbe ni bwana ya mtu.
Ni baba ya watoto. Or you see a short woman and you think it's a girl.
Unanikumbusha
A short woman is not a girl. Yeah. Nimekukumbusha wapi?
Umenikumbusha kuna mahali kuna mwanamuziki ambaye alikuwa anaitwa Pepe Kalle.
Pepe Kalle.
Alikuwa na hao watu wafupi wafupi, short men, tabikmis.
Yes. A big miss.
So ukiongea hivyo unanikumbusha kwamba ni ukweli a short man is not a boy.
He's not a boy. Eh? Eh.
Dakika ni ya 10, wapenzi watazamaji, Pato Bukembe iko nil.
Yeah, Bukembe nil, Ebwali nil.
Ebwali nil.
Yeah.
Ebwali nil. Ebwali hii inatoka wapi bwana?
Ebwali inatoka Vihiga. Inatoka Vihiga.
Inatoka Vihiga.
Yes.
Watoto wa Ingo. Watoto wa Ingo, nini inaendelea? Nini inaendelea? Nini inaendelea? Nini inaendelea? Watoto wa Ingo.
Ebwali inatoka Vihiga.
Inatoka Vihiga, Vihiga.
Vihiga. Ni timu mbili zimetoka Vihiga, tuko na Chavakali na tuko na Ebwali.
Ebwali.
Kakamega imetuletea Munyuki, ikatuletea Musingu.
Musingu.
Bungoma imetupa Kibabi na ikatupatia na hatujajua update ya Kibabi.
Ndio tumengoja updates, tumengoja.
Tuone iko vipi?
Tumengoja tuone hizo updates.
Yeah.
Hao jamaa wamekuwa wakali sana.
Ona mtu ako nyuma yako mwenye karibu. Ndio huyo, ni hatari.
Hiyo goalkeeper sio kubahatisha.
Shika.
Sawa, rudi kwa defending, rudi defending. Enda kwake, enda kwake.
Nasikia ati Musingu imepigwa mbili.
Ya Maki. Simpe room Devi. Nice one. Alvin Vika.
Updates ni kwamba Musingu imepigwa 2-0 na hatujajua kwa sasa kwa sababu ni kiwanja kingine, wacha tutapewa updates, tutawaambia kama wamesawazisha au bado. Musingu inacheza dhidi ya Mabunge ambayo ilicheza na Bukembe asubuhi na wakati Bukembe kaipiga 1-0. Oh, Moses Sakwa, pole, umesema tunakuonyesha half field. Pole, tutarekebisha hilo. Ndio hiyo.
Kama wamepiga mtu ya tatu. Kama Musingu iko na mashabiki
DJ, unafanya nini hapa?
Kadi hiyo.
Devi. Vino wacha, Vino.
Kwa Pakatu Pepela, asante sana, all the best. Thank you. Thank you very much. Thank you for watching. Hiyo ni Kabu, kijana ambaye ni captain, anacheza hiyo foul kuelekeza katika lango la Ebwali. Yeah.
Inakuja tu unaiona.
Hiyo ni bao, hiyo ni bao. Bukembe wanapata bao. Bukembe wanapata bao.
Mambo ni mbaya.
Hapo kumechemka, mambo ukangaja huenda yakaja.
Si ndio?
Mambo ukangaja.
Bukembe imefunga bao kubwa sana.
Bukembe imefunga bao.
Wachezaji.
Wachezaji wanasherehekea pale.
Mambo ni mbaya. Bukembe imefunga bao.
Mambo ukangaja huenda yakaja. Basi kumekucha sasa.
Kumekucha sasa. Mashabiki, hebu onyesha huko mashabiki huko.
Mashabiki wale pale, mashabiki wamefurahi, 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 wamefurahi. Wamefurahi sana. Mashabiki wanafurahi, wanapiga shangwe na vigelegele. Ya mashabiki wanafurahi sana. Ndio vijana wanakimbia wanarudi uwanjani. Mambo kukangaja huenda yakaja. Wow.
Hali yao ni mashabiki.
John de Omari, alumni wa Bukembe, anasema hoping for the best.
Basi ndio huyo, ndio huyo hao.
Napenda lo team sana.
Za.
Yeah.
Ya pressing.
Mm.
Kuja kuja kibaki.
Aliongeza
Kate. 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 Ikipotea rudi ndani. Rudi ndani tujaze hapo.
Oscar Mash unasema unaombea Eagles, unaombea ushindi, asante. Moses Sakwa, nice goal that one. Asante. Asante sana.
Kante. Hapo.
Hapo sawa kabisa.
David. Jose. Jose.
Uko sawa? Umetune in? Uko hapa? Uko kwa hii? Sawa. Sasa
Namba 9 kwa watu.
huyu amelock in hapa.
Huyo target arudi hapo.
Na ngoja comment yako.
Imepotea wapi?
David.
Bakokisa. Bakokisa. Langaza target yokeme mbandu bano abape mistake keme mbandu bana kari kari bene bamwingi. Malobon.
Mbele, mbele. Tandika hiyo kitu. Aha.
Safi safi safi
Iko sawa kabisa.
Namba 18. Amepiga tu yani ile hold. Nasikia hold midfield. Hao ni wanacheza. Huyo na kijana mwenye amefunga mkono.
Mwambie huyu mtu arudi akae chini.
Sio kula huyo mtu unamtaka kumtoroka.
Amejisahau.
Wanajisahau wanaingia huko.
Mandago. Mandago. Tufunge katikati, tufunge. David.
Umeipata?
Sisi. Number 16, J16 mark.
Hiyo inakuwa kona.
J16.
Nafikiri hii ni kona ya pili, kona tatu kwa upande wa Ebwali.
Zido. Ah. Zido. J16 huyo.
Live nikiwa Shamberere,
Mark wake.
Mwatisi Junior. Live nikiwa Shamberere. Best luck to Ebwali.
Jose.
Huyu ni wa Ebwali anasema best luck to
Huyu na Iwali
Jose.
Ebwali.
Jose.
Dakika ni ya 20.
Yeah.
Dakika ni ya 20 kipindi cha kwanza tu.
David.
Basi tunaendelea vizuri. Na ukumbuke ulilock in kwenyewe hii dakika kwenyewe alivyoacha.
Mbio.
Dakika moja tu nyuma yake.
Yeah.
Ambia Jose, asikie kitu tunamwambia, sawa?
Lakini sasa tukisema dakika 80 kwa sababu inafanya kwa dakika 70 kitu.
Asikie kitu tunamwambia.
Kipindi cha pili.
70 na kitu. Umenikumbusha sio 70, 60 na kitu.
Sasa 70, sijui anahitaji vipi? Na watoto ni warefu sana kweli.
We target.
Ama hii ndio mamluki.
Watu umeona vile wamepiga rahisi.
Hii kama si mamluki ni ruma mamluki.
Kwa watu ndio nilikuambia.
Lakini kwa sababu ya mwili wanaweza kuwa ni mamluki direct.
Hapo tu kwa hao watu. Unafunga bao ingine na haina injury. Unafunga kama hiyo na haina injury. Unaenda kutafuta huko unakuta huko hata ukifunga huko na yani ya wanakupea break unatokesha mnataka unakimbia.
Presha yako chini.
Ni Amo live nyuma ya Eagles.
Hiyo ndio namba 10.
Eagles ni Bukembe.
Iko ndio Bukembe ama ni?
Una press aje? Wewe press watu lale nje. Ukae nje wengine wajiondoe. Umewahi choma kitu wewe?
Wewe, wewe.
Sasa striker ndio
Kuna penalty pale. Hiyo nafikiria.
FIFA, hiyo si ni faul ile. Si ni faul hiyo FIFA.
Alimkonga
Mgonga.
Ama mpaka mtu atoke damu.
mbele, hata lale.
Bwana anataka atoke
Huyo
FIFA, faul
tamu mazee.
amemuumiza huko mbele wapi?
hiyo bana.
Sisi tunataka pointi tatu. Tuna haja na
Eagles ndo Bukembe Boys.
Mchezaji
kitu ya maana ni point.
Oh.
umeconfirm?
Ndio huyu anasema.
Okay, asante sana. Hiyo iko kwa school anthem.
Ona, angalia kwa saa yako kwanza.
Wow.
Michael, mwangalie kwa saa yako kwanza.
Wanasema it's part of the school anthem.
Oh yeah.
Angalia mwenyewe kwa time.
Eagles. Moses sasa kwa Bukembe ndio Eagles. They fly high.
Saa yako, zauri yako.
Wow. Hapo sawa Mose. Mose na khulile ose kwa papa. Tunaza inu ryorio.
Tumeingia kwa kura.
Naba nakhulila leyi. Nimezungumza Kiyunani kidogo kwa sababu naona watu wangu kutoka Bungoma wako wengi hapa. Nashukuru sana. Just tune in, just share to WhatsApp groups. Hata share kwa groups za ng'ambo. Kule Marekani, Ufilipino, share zingine Japani kule. Kuna mashabiki wengi. Kwa mfano nimeona mmoja hapa ana kutoka Japan anatuwatch live. Asante sana.
Iko sawa kabisa.
Hiyo ni foul. Inakuwa common ball. Naona referee amemtupia Omse, anapiga kule mbele.
Jaza! Very good. Press hao watu hata kama ni wanne ni wako. Hii imetoka hiyo.
Aha.
Hakuna mahali ataenda.
Tandika hiyo kitu.
Uko na TV.
Aha.
Yes.
Hapo. Aha. Aha.
Bado ni yako.
Aha. Aha.
Safi.
Aha. Hapo sasa.
Ndio hivyo.
Nenda.
Funga huyo mtu, funga.
Weka.
Ona line man sasa.
Wewe.
Ni off. Ni off. Hiyo ni line man yao wanalala. Game ya pressure utaona huyo mwenyewe katikati.
Wewe tu mfano wako huko. Wewe acha kusumbua, rudi huku. Wewe. Wewe. Mwambie atoke hapo arudi huku.
Goalkeeper hapo.
Kwa hatari.
Wewe mzee wewe.
Jabir,
Kusumbua wewe utakutoa nje hata.
ongea na yeye.
Wewe enda huko mwisho wewe. Enda huko mwisho wewe.
Asifanye tubaniwe.
Afande amtoe. Afande amtoe nje.
Ah, nimemtoa.
Na acha tu ni shabiki wetu, acha tu asonge huko.
Nimemtoa ameenda. Nimemtoa ameenda. Ameenda.
Hapo.
Ona huyo mwanaume. Badilisha.
Tandika.
Safi, iko fine kabisa. Hiyo boli yako.
Aha.
Ona de safi.
Hapo.
Ah, from behind.
Ije, ije, ije. Ije David.
Sasa mpira ni yetu.
Mpira ni yetu.
David rudi, David ingia ndani. Kande. Nilikwambia nini?
Nomanye. Abana kaje,
Toa watu watoke bana. Wewe tuna mark.
Sam, Sam, Sam hapa, kuja.
Mapema.
Sam kabisa kabisa.
Aha, wewe. Tandika hii kitu.
Sido. Unatembea Unatembea kwa nini?
Toa ball mapema, toa ball mapema.
Mko na boli ingine?
Mbona tunatembea kwa nini?
Mko na ingine? Huko nyumbani. Kama wanaweza leta walete. Aha.
Funga shimo, funga shimo.
Mbaya mbaya mbaya. Kabisa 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 kidogo.
Michael fika.
Aha, hiyo itakupita aje kijana?
Ref, huyu refa ana ref vitu gani hizi sasa? Refa ana watch game. Refa ana vitu gani sasa ref? Ambia Kibaki. Maguire.
Siwezi nikajua. Unless omundu ache simbi. Omanye bano bakhamenya, bano bakhamasya town.
Bakhameye, mama siwanje sili yesi. Be Bungoma lekha bechekho eno ta, bakhakane Jumamosi nebeche.
Chapa hiyo kitu. Wewe rudisha.
Usechukua ball.
Tandika yeye.
Sijafika. Dino.
Yo, chapa nje. Wasikushinde.
Devi! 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 Devi!
Ninapoangalia hapa naona kama referee atasababisha Bukembe waweze kuwa punished.
Hapa, hapa.
Kwa sababu akifikiria kwamba referee anaona kidogo, naona kama referee ana watch game.
Jamani! Msikubali bwana. Hawa jamaa.
Huyu jamaa, kuna jamaa hapa anauliza ndiye amefika ni ngapi?
Evo.
Updates sahi Bukembe 1 Ebwali 0.
Away, away. Oh! Pita nao.
Cheza kikwenu, cheza kikwenu.
Jose! Magwaya, Magwaya. Usiharakishe. Ball side, ball side. Dino. Anda Maguire. Alvo ako wapi? Maguire. Shepa, angalia huyo.
Deli.
Ule huko, rudi.
Deli.
Hey!
Ni nani anatoka Deli?
Kwa shape, maintain your shape.
Na bibi ya Junior hapa scores ni Ebwali bado iko nil, Bukembe iko 1.
Wewe, maintain your shape.
Naona unauliza. Karibu, ndio umefika, karibu.
Sawa sawa barubaru.
Upeleka namba.
Umewekea ugali mwenyewe.
Namba hapo. Mwana wa mlango la.
Bana kubona kwa list yose.
David, concentration, concentration, Maguire, concentration. Ngumu.
Oh, ino ni onyezi. Emmanuel Wanyonyi. Hebu gotea huyo madamu wa BK.
Asitanu huyo, asitanu.
Madamu umesalimiwa. Nashukuru sana na nimemgotea. Mashabiki wako wanakugotea. Emmanuel Wanyonyi ndiye amefunga bao la Bukembe.
Wewe, wacheni kudanganya wewe bwana. Hey. Amepima ule, amepima goal kick. Huyo anapeana kona. Hey. Hakuna kurudi hapo.
Maguire, Maguire. Zido. Tuna mark. Sam. Rudi mark, rudi mark, rudi mark.
Sakwa madamu wako ndio huyo. Ndio huyo madam, ndio huyo madamu wako anakuwa. Madam. Somebody is greeting you here. Moses Sakwa, you know him?
Oh.
Muongelesha, anasema anataka kusikia sauti yako.
Hello Moses.
Mwambie nakusikia hapa.
Niko nakusikia hapa hapa.
Tuko live kutoka Sudi.
Tuko Live kutoka Sudi Stadium.
Yes, mupe updates.
So far Ebwali 0 Bukembe 1.
Bukembe 1. Asante. Hatari hatari hiyo. Ah, Musa amechukua. That's good. Mose, umesikia madam? Ameona amekugotea. Umesikia madamu akikuongelesha Sakwa.
Jose, huku. Toe hapa. Sam, kwa Sam.
After hii gari. Na itakuwa imeisha. Na itakuwa imeisha. Mpaka jioni. Naona maarifa na ngoja.
Kabisa.
Alikuwa ametoka huko. Ameuliza afanyeje na hiyo goli. Mara hiyo bao ya kwanza angetoka mapema vizuri na alikuwa amekuja. Angeokoa. Angeipata. Hapa kaziba ndio akapata.
Kebo, Kebo. Kebo huyu. Runda ule eh.
Msifanye waseme Bukembe ilikuwa nyumbani, mashabiki walikuwa wanatishia. Unajua kwa akili iko.
Kabisa Kebo. Sam. Kebo hivyo hivyo tu.
Sawa, yani msimtie.
Kabisa. Debi, Debi. Sam, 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 Debi. Sam. Kabisa, enda kabisa, enda kabisa. Enda kabisa. Kabisa. Ndio huyu.
Wewe mbaya.
DJ, DJ. Changamka kidogo, sawa? Kabisa, kabisa. Sam, Sam. Check, Sam. Sam. Post kabisa line. Sam, Sam. Kabisa. Ball, ball tusione.
Imekuja?
Mbaya.
Umenitumia?
Enda tu gola jiamini.
Face to face to face.
Oh, ndio. Na kwako mkono, mbona kwangu inakuja?
Mimi nashindwa kwa nini haiendi huyo jamaa.
So ni forward na.
Acha nikupee namba iko hapa kuna
Enda juu up. Kabisa tena. Kabisa tu. Kwa nini? Enda juu. Kabisa juu. Kabisa Sam, kabisa. Kebo. Kebo boy.
Corner kick. Kuna Moses amepersist vizuri sana hapa. Ameona madamu wake hapa, akamsalimia madam, naye amekuja hapa akamuongelesha. Sasa nafikiri madamu naye amesema amefurahi sana watoto wake wanaangalia wala aliwafunza na wengine, yani wengine hapa ni alumni wa Bukembe.
Mwambie hata atumie maji.
Moses bana, ukitutumia maji si vibaya.
Namba iko pale juu, unaweza kutumia maji au ututumie hata bundles, si mbaya. Wewe ni mtoto yetu, support yenu mashabiki itakuwa vizuri, tutashukuru. Jonte Omar anasema naomba mgotee coaches wangu Chabiri sana mami. Mie shukuru. Hey, that's the end of the game. Hapo imeweza kuisha, that's the end of the game. Nafikiria wacha tuweze kupata wachache kiasi hapa.
Enda pata maoni kwa wachezaji wa mambo imekuwa namna gani?
Vizuri sana. Madam Referee, can you say something kwa mashabiki walikuwa wanakuona hapa wanasema nikugotee. Kwa hivyo wanakuwatch. Can you say anything? Okay. Sawa. Coaches, bana umewin tena. Can you say something here? Sema kitu hapa. Inaonekana mashabiki wako hawa kina Sakwa ndio hawa wanafurahi sana kuku. Hapo you can, it's okay. Unasemaje sasa hapa coaches?
Mimi hapo awali asubuhi niliwaambia mimi ni mtu mwenye nimejitolea kusaidia hii timu.
Yes.
Na nikawaambia kwamba hii timu yangu mimi nimeitrain. Nimeitrain na nimekuja kufanya biashara. So vijana wangu niliwaambia nini? Biashara asubuhi, hesabu jioni. Na wamefanya vile niliwaambia.
Yeah.
Kitu ya pili niliwaambia nini? Niliwaambia kwamba hawa vijana wangu ni vijana wenye ni wanafunzi. Hii timu ukiona hivi hakuna mtu mwenye ni mamluki, wote ni wanafunzi. Na mimi nashukuru my principal Mr. Felix Juma. Aliniambia kwamba if you want to succeed, tumia skills, tumia watu wenye uko nao. Na mimi kulingana na mimi venye coach mimi nimetumia vijana wenye amenipatia.
Yes. Coach.
Na kitu ya pili, nataka nishukuru mashabiki wangu. Wamekuwa watu wa maana sana kwangu. Wamesupport hii team, wamesupport mimi mwenyewe. Sometimes wananipata kwa njia natembea wananibeba. So hii team ni team ya maana sana kwangu.
Yes. Na umesikia updates kwa kiwanja kingine kule Musingu imepigwa 2, sijui imeisha vipi lakini unachukulia vipi?
Mimi venye nilikwambia
Kwa vile swali langu namaanisha kwamba wewe kama Bukembe umempiga Mabunge na Mabunge wasikia amepiga naye amepiga Musingu. Wachukulia vipi? Waonaje hilo?
Mimi unajua mpira iko na vitu mbili tofauti.
Yes.
Timu inaweza huwa unaweza piga hii na hii ikapiga hii. So mimi siwezi underrate Musingu. Musingu ni shule kubwa na iko na jina kubwa. Sasa mimi nikikutana nao nacheza tu mpira. Sisemi ati venye wamepigwa sasa naichukulia rahisi, hapana.
Yes.
Mimi nikikutana na Musingu niko tayari kupambana nao mpaka dakika ya mwisho.
Asante.
Hey.
Asante.
Coach, game ya kwanza, ya pili umeweza kupata win. Unajihisi vipi na mechi?
We are just heading to the team. Wacha tumsikie team captain vile atakavyosema. Huyo tulikuwa tunamuongelesha coaches wa the Eagles. That's Bukembe. Nafikiri madam huyu now that amesalimia mashabiki naweza kumsikia kidogo. Mitie kwa madam. Yo madam. Wacha tu kuja hapa. Madam. Madam, just come and say something. I think hapo sawa.
Yes.
Madam, you can tell us something about the game that has just been concluded.
Yeah, we have played Bukembe versus Ebwali, and the scores are Bukembe 1, Ebwali 0.
Yes. How was the game?
The game was good. It has been tough, but I thank God our boys have been focused and they have been on the run, and that is why they have gotten the win.
Yes. Okay.
So we pray that tomorrow, as we go to meet Musingu, we have the same spirit.
You have 6 points.
6 points already. We are now in the semi-final.
Oh, you've just heard that Musingu has been beaten down by the same team your team was against and you won. What can you say about it? Now Musingu has been beaten by the same Mabunge.
Yeah, if Musingu can be beaten by Mabunge, then we are going to thrash them. Bukembe, we shall thrash them.
Yes. Thank you.
And we are ready for them.
Thank you. Thank you very much. Thank you.
Mukhwasi wamalile wase oluno yenya sana nosangala sikila wawina.
Eh?
Isenda kenyuma kidogo.
Ah, hapo.
Au basi. Kuna former students wako hapa kama kina Moses Sakwa, they are following you. Very many of them alumni wa Bukembe. So mwalimu, you can say something.
Yeah.
My first question is about your team against Mabunge.
Yes.
In the morning you won against Mabunge.
Yes.
Now we have just heard that Mabunge has beaten Musingu. We don't know the final update, but it has been beaten. What can you say about that?
No, as we are playing, considering our opponents, and we don't look at others the way others play, but we are just concentrating on our matches.
Yes. Yes.
So in fact, we don't even want to know how they are playing.
So you cannot say Musingu is weak? Yes.
We shall just meet tomorrow. So we just want to meet them tomorrow and play against them.
Yes.
That's what all we want.
Thank you.
And I'm very sure that we are going to win.
What can you say now that you have 6 points?
Yeah, we are leading. That was our target. We wanted to finish as position 1, and we are happy about it. We are moving so that we can meet position 2 from the other side. I know when we meet position 2, we shall be successful.
What can you say about home ground advantage?
Of course, it's very important. That's why we are hosting.
Okay.
Bungoma County, we are hosting and we are enjoying home ground advantage.
Yes.
It's a 12th player, and it's okay.
Yes.
There's nothing wrong with that.
Thank you. Thank you very much.
Thank you so much.
Yes, come. What, tell us your name.
Sami Mwelema.
Songa nyuma, songa nyuma. Hapo. Yes.
My name is Sami Mwelema.
Yes. What can you say about this?
Game imekuwa fiti sana.
Ndio.
Timu opponent pia wamekuwa fiti.
Yeah.
Imekuwa tu kujituma kwetu ndio tukaweza kupata hiyo bao.
Yes.
Kama ingekuwa ni ku give up,
Captain, captain.
Captain anaongeleshwa huko
Captain ako wapi?
tungeweza kupata hiyo bao.
na media ingine huko.
Yes.
Sasa nasema tumeshukuru Mungu juu tumetanguliza Mungu mbele na discipline pia ndio imefanya tukaweza kufika mahali hapo, na mahali hapa kufika si rahisi.
Wachezaji watatu simamaka hapa. Wachezaji watatu simama. Yes.
Na yangu ni hayo tu.
Yeah. Mmoja mwingine. Simama tu, simama tu, simama tu.
Wewe striker. Simama kwanza. Tuongee. Simama
Uende na hiyo ball.
I just want to ask you this question. Now that you in the morning you played against Mabunge and you won, isn't it? And how do you take Mabunge? Because they have beaten Musingu.
Wamedraw.
Umedraw 2-2-2 2-2.
Wamedraw 2-2.
How okay? What can you say about that? You as a team, team members.
Sisi kwa upande wetu sisi tunajiamini, na tangu tuanze kucheza game ya shule hatujaluzi yoyote.
Yeah. Yes. Yes. Mjaluzi. And you're confident?
Tunajiamini sisi, mwenye ako mbele huwa tunamhandle tu venye amekuja.
Yes. Now that mmemaliza una point 6, unajisikiaje?
Tuna furaha sana kwa sababu ukiangalia county ilitusumbua sana, lakini regional haijatusumbua.
Ni timu gani mnaona nyinyi ni wachezaji wenyewe sasa first team ya Bukembe? Ni timu gani mnaona inaweza kusumbua? Hakuna. Kila timu ni timu tu mnaweza kuipiga. Asante sana. Wacha niongeleshe huyu shabiki wa Bukembe.
Wewe baki hapa kwanza, wewe striker.
Unaweza kutuambia jina lako tafadhali?
Mimi naitwa Manase David, chairperson wa Nzoia FC Football Club fan.
Yes. Unaweza kusema nini kuhusu tabia za mashabiki katika Sudi, kwa sababu hii ni home ground ya Bukembe?
Hii mpira kwanza nashukuru wale walifikiria kuileta Sudi, kwa sababu Sudi uwanja wenyewe una control shabiki.
Yes. Yes.
Shabiki hata akiwa na tabia mbaya akifika Sudi inamlazimu akuwa na tabia mzuri, kwa sababu yuko na circumference hapa kando ya kumzuia angalie mpira huko nje. Na unajua ukifurahi ni kama unalia, una formula. Furaha yoyote ya shabiki inaweza mweka mahali popote.
Na Mr. Manase, ukisema kwamba hii iko protected, hii Sudi Stadium.
Yes.
What of the other field? Haina hiyo protection.
Hiyo uwanja ingine pia iko very nice kwa sababu iko na
Yes. Ukizingatia hiyo uwanja, zungumzia kuhusu mashabiki na heshima yao.
hiyo uwanja hiyo, mashabiki wakisikia Sudi, iwe uwanja Sudi A, Sudi B, Sudi A, iko wazuri, na tena tuko na security ya kutosha, mpaka niliona mpaka wako na askari.
Wanakuwa wazuri. Kwa hivyo kwa kifupi unamaanisha, yes, come.
Sasa hakuna shabiki anaweza kuwa,
Kwa hivyo kwa kifupi unamaanisha mashabiki wana tabia nzuri na wamebehave vizuri.
yani nataka hata nationals wangetoa Kisumu walete hapa, mashabiki wa huku wako sawa na wako na heshima poa sana.
Sudi.
Yani sisemi, yani hakuna kitu naweza sema kuhusu shabiki. Shabiki wako chonjo na wako smart.
Asante, huyu amekuwa Manase.
Na hata wanasikia masharti ya kiongozi wao chairman, nikisema no wanasikia ni no.
Huyu amekuwa Manase, ni shabiki sugu wa Bukembe Boys.
Yeah. Yes.
Jambo Masuku,
Hapa hata kuna mwingine sugu hapa, unaitwa nani?
naitwa Ben Masika ama ukipenda Azimio.
Ben Masika. Azimio, asante sana. Huyo ni mwana Azimio ama Gen Z?
Nilikuwa naongea kidogo, niongee kidogo.
Gen Z?
Wacha aende haraka haraka.
Yes. Haraka.
Tunaangalia East Africa, hatuoni national hatuoni kitu.
Yes. Beba sauti.
Tunatazamia East Africa.
Beba sauti yako. Yes.
Tunatazamia East Africa.
Yes.
Na tuko na hope tutachukua.
Yes.
Asante.
Ebu captain, asubuhi ulikuwa overconfident. Ulisema kwamba una win game zako zote. Unasemaje sasa now that umeweza kuwin game ya kwanza, ya pili, uko na pointi 6, unaweza kusema nini kwa mashabiki wanakutazama?
Kazi wana Bukembe, first of all tunatangulizanga Mungu. After before tukuje kwa uwanja huwa tunamuomba hata kama
Aongee kwa sauti bwana, aongee kwa sauti yeye. Ongea, ongea, ongea.
ya tukikuja kwa uwanja huwa tunamuomba labda mara mbili mara tatu hivi ndio tukuje kwa uwanja.
Yes.
Alafu game za leo sisi tumejipea tu amani na nguvu.
Yes.
Tuko sure tuna win hizi game zote. Hata sisi mind yetu haziko hapa hivi.
Nasikia mashabiki wengi hapa wanawaita Eagles. Mimi sikuwa najua Eagles ni nani.
Eagles ni Bukembe.
Nimeambiwa iko kwa national anthem yenu.
Yes.
Nashukuru sana. What are your expectations now in your next game itakuwa when? Wapi?
Next game itakuwa hapa tu kwa hii uwanja.
Yes.
Na tunaweza ambia mashabiki wasigive up, waende tupe support.
Kwa sasa unaweza jua ni timu gani ama mpaka draw itoke?
Musingu ndio tunangojea.
Musingu.
Yes.
That's tomorrow.
Yes.
Asanteni sana. God bless you. God bless you. Tunawatakia kila laheri ili muweze kufuzu.
Alafu waambie wasisahau kwenda kwa Okhwa Lupao Media, msubscribe kwa YouTube, alafu FB mna follow. TikTok tuko pia, X tuko.
Hata YouTube.
Tuko mashinani.
Asante.